Finance hii watu wanauliwa.
Kwingineko, huku siasa za uchaguzi mkuu ujao zikiendelea kupamba moto, aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ametangaza mpango wa kuhamasisha jamii mbalimbali umuhimu wa kudumisha amani. Ngunjiri amesema kuwa kampeni hiyo kwa jina Amani Mashinani itahusisha viongozi wa kidini na viongozi wasioegemea upande wowote wa kisiasa watakaozuru maeneo mbalimbali ambayo yana historia ya machafuko ya kisiasa. Aidha, amesisitiza umuhimu wa idara za serikali kudumisha uhuru wao, akionya kwamba visa vya mrengo upinzani kuvamiwa na wahuni huku mikutano ya serikali ikishuhudia amani vimewaacha Wakenya na maswali mengi iwapo serikali inatumia wahuni kuzima upinzani nchini.
Hatutaki kusikia mtu anakuja huku kusema one term. Hatutaki mtu anakuja kusema two term. We are not interested. Na hatutaki mtu anakuja kusema mambo ya chama yake. Wacha tuhubiri amani. One term ikikuja itakuta amani. Two term ikikuja itakuta nini? Itakuta amani. That's what we want. Lakini hii kibelebele sasa imekuwa kubwa sana na kupiganisha wananchi na kupea wananchi pesa. Sasa kama upendi hiyo sara, surudi ukuje baadaye, wewe uza sera zako na ukosoe ule alikuwa mbele, umkosoe useme ile mambo ulikusema ni ya uongo kwa sababu ya hii na hii. Hiyo ndio demokrasia tunataka katika nchi yetu ya Kenya. But I'm telling you how we are going now. Tukikataa kuchunga, and I will keep on telling you, tukikataa kuchunga, the tension will be very high. The government, munataka mambo mazuri na nchi kuwe na amani, lakini wananchi wanauliza swali moja: ni kwa nini wale watu wa upinzani wakienda ndio wanakutana na goons? Why? Kenyans are asking. If you don't know that, hear from me. They are asking. Go in record. Pahali watu wa upinzani wanaenda ndio wanakutana na nini? Na goons. Pahali watu wa serikali wanaenda hakuna goons. Hiyo mimi sijui. Nimewaachia hiyo maswali. Wananchi wanafanya nini? Wanauliza.
Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amesema ujumbe wa chama cha Wiper.